Haleluya.
Amen.
Soma Warumi 2, Warumi 12, Warumi 12 mstari ule wa kwanza mpaka wa pili. Neno letu la mwaka linatoka hapo, tusomee hapo la mwaka. Hilo ni neno letu la mwaka 2023.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndiyo. Ndiyo ibada yenu yenye maana.
Wala msiufuatishe namna ya dunia hii,
Wala msifatishe namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema.
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua nia na mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo ndilo neno la mwaka 2023. Mungu anataka ili uweze kufanikiwa 2023, unatakiwa uutoe mwili wako dhabihu kwa Bwana, dhabihu takatifu. Sema dhabihu takatifu.
Dhabihu takatifu.
Sema dhabihu takatifu.
Dhabihu takatifu.
Mungu anataka mwili wako uutoe dhabihu takatifu. Maana yake ulikuwa umeuacha gizani, ulikuwa umeutoa kwa waganga wa kienyeji, ulikuwa umeutoa kwa shetani, unatumikishwa na shetani. Shetani anatafuta mwili autumie, shetani anatafuta mwili aufanyie ibada, lakini Mungu anataka 2023 ili upenye, ili ufanikiwe, anataka mwili wako autumie, anataka mwili wako uutoe dhabihu kwake. Sema mwili wangu ninampa Bwana 2023.
Mwili wangu nampa Bwana 2023.
Anasema itoweni na miili yenu iwe dhabihu. Mungu anafuatilia mwili wa mwanadamu. Mungu anaangalia mwili, angalia roho peke yake, anaangalia roho na mwili, kwa sababu mwilini ndipo Mungu anakaa. Utakapompa Mungu mwili wako, atatembea ndani ya mwili wako, atafanya ibada ndani ya mwili wako. Mungu anataka mwili wako ufanyike baraka kwenye maisha yako, anataka utumie, utoe kwake dhabihu takatifu, ili umwone Mungu akikupigania 2023, maisha yako yabadilike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema itoweni na miili yenu, yani muitoe kwake, muitoe kwake, munyang'anye shetani, munyang'anye adui anayoitumia. Shetani anataka atumie mwili wako katika uovu, katika zinaa, katika ulevi, katika masengenyo, katika utukanaji, katika ubea, katika uongo, katika kutokusamehe. Huo mwili umnyang'anye shetani leo, umpe Bwana maisha yako, mwili wako, ili autumie 2023. Ndio ibada yenye maana. Utafanikiwa 2023, utastawi 2023, utainuliwa 2023.
Amen.
Sema Bwana, nakupa mwili wangu.
Bwana, nakupa mwili wangu.
Mungu akasema wale watakaotoa miili yao dhabihu kwake, ndipo hao Mungu anataka awafanikishe 2023. Mpe Bwana kwenye ibada hii mwili wako, atembee na wewe mwaka mzima 2023, ili uone Mungu atakavyokufanikisha. Kumpa Mungu mwili wako dhabihu takatifu, kumcha, kumfanyia ibada takatifu. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Kutoa dhabihu, kujisadikia, kujisacrifice.
Amen.
Sema kujisacrifice.
Fadisai.
Haleluya, kujitoa nini? Dhabihu kwa Mungu. Mpe Yesu makofi. Anataka Mungu kujisacrifice, yani mwenyewe, yani useme mimi Mungu mwili wangu nautoa dhabihu kwa waganga wa kienyeji. Wako watu sasa hivi wamelala kwa waganga wa kienyeji, wako watu kwa waganga wa kienyeji wametoa miili yao dhabihu kwa waganga, imechanjwa chale, imelimwa chale, umeoshwa madawa kwa waganga wa kienyeji, uliacha mwili wako kule. Mungu anataka sasa umnyang'anye leo shetani mwili wako, uutoe kwake, ufanyike baraka. Ulioshwa njia panda, ulifunikwa mashuka kule kwa waganga wa kienyeji, ulichanjwa chale, ulinyweshwa madawa mwili wako ukauacha kwa waganga wa kienyeji, wengine walioshwa makaburini, ukauacha mwili wako. Mungu anasema utoweni mwili wenu uwe dhabihu takatifu. Tunatakiwa tumnyang'anye shetani miili yetu tuitoe kwa Bwana ili Mungu aweze kutufanikisha 2023. Natangaza kwa ajili yako wewe mama, wewe dada ulioko mahali hapa, ufanikiwe 2023.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Anasema ndiyo ibada yenye maana. Anasema nia yenu igeuzwe ifanywe kuwa upya ili myatende mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kumbe Mungu anataka utende mapenzi yake. Kama mwili wako umeshikiwa gizani, huwezi ukatenda mapenzi ya Mungu. Umeshikiliwa na wachawi, huwezi ukatenda mapenzi ya Mungu. Umeshikiliwa na unakuwa una nia ya uovu, una nia ya zinaa, una nia ya usherati. Mungu anataka 2023 mwili wako usitumike tena kwa masengenyo, mwili wako usitumike tena kwa uongo, mwili wako usitumike tena kwa umbea, mwili wako usitumike tena kwa uovu, mwili wako usitumike tena kwa mabaya, mwili wako usitumike tena na wachawi kwa magonjwa. Ni saa imefika ya kumnyang'anya shetani mwili wako ili Mungu autumie uwe mzima, ubebe utukufu wa Mungu. Maandiko yanasema ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Pokea nuru hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu anataka nuru yako ikuzukie. Pokea nuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Kati ya vitu ambavyo Mungu na shetani hugombania, wanagombania miili. Sema miili.
Miili.
Sema miili.
Miili.
Shetani na majeti wake, mapepo, waganga wa kienyeji, wachawi, wanatafuta mwili gani ni uchanje chale, mwili gani unyoshe madawa ya gizani, mwili gani utumie gizani. Anatafuta mwili wa kufanyia uovu, kufanyia uharibifu. Shetani ili auwe, anatafuta mwili wa kuulia. Shetani ili azini, anatafuta mwili wa kuzini. Shetani ili abake mtu, anatafuta mwili wa kubakia. Mapepo ni roho, yanaingia mwili wa mtu alafu yanautumia mwili wake ili atende uharibifu, ili atende mabaya, aibe mtu. Anatumia mwili wa mtu ambaye ni mikono yako, ambao ni macho yako. Mungu anataka atumie macho yako kugusa familia yako. Mungu anataka atumie mikono yako kugusa familia yako. Mungu anataka atumie macho yako 2023 ili mabaya yasiingie juu ya familia yako. Mungu anataka aguse kupitia miguu yako, atembee kwenye familia yenu kwa jina la Yesu. Anasema itoweni na miili yenu iwe dhabihu takatifu. Hebu sema, natoa mwili wangu kuwa dhabihu takatifu kwa Bwana.
Natoa mwili wangu kuwa dhabihu takatifu kwa Bwana.
Itoe miili yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Toa miili yako kuwa dhabihu takatifu.
Amen.
Utakapotoa mwili wako kuwa dhabihu takatifu, ndipo utaona mpenyo, ndipo utaona nuru kwenye maisha yako. Hili ndilo neno la Bwana ambalo Mungu amesema kwamba mwaka wako 2023 ni mwaka kwamba utoe mwili wako kuwa dhabihu takatifu, ili Mungu atangulie mbele yako, ili Mungu asawazishe njia yako, ili Mungu aondoe mageti, aondoe vizuizi, aondoe viambaza mbele zako. Anataka utumie mwili wako wewe mwenyewe kuwaangusha wachawi. Anataka utumie mwili wako mwenyewe kuwaangusha magonjwa. Anataka utumie mwili wako mwenyewe kuondoa wanaokuzuia na kutangazia 2023 si mwaka wa kawaida, ni mwaka wa kuinuliwa kwako, ni mwaka wa mpenyo wako, ni mwaka wa ustawi wako, ni mwaka wa kupenya kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema na penya.
Penya.
Mwambie mwenzako ukizubaa kwenye mkesha huu, ni mkesha wa mapigano, tutakuacha nyuma.
Ukizubaa kwenye mkesha huu, mkesha
Sema mimi nakataa kubaki nyuma, kwa maana imeandikwa nitakuwa kichwa wala sio mkia.
mimi nakataa kubaki Maana imeandikwa, nitakuwa wala sio mkia.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa mafilimasoni wanatafuta miili waifanyie ibada. Sasa hivi unaona sasa hivi hapa, huu ndio mwisho wa mwaka. Wengine watafariki saa 5:30 wanakata roho, wengine dakika. Haleluya. Mimi shetani anatafuta mwili, wanatoa miili yao kuwa dhabihu kwa mashetani. Sasa hivi shetani anatafuta miili ili ifanyie ibada, ili aitendee uovu. Leo wewe kataa mwili wako kufanyiwa ibada na mashetani. Kataa mwili wako kufanyiwa ibada na mapepo. Umwambie shetani, uliutumia mwili wangu 2023 na 2022, sasa naingia 2023, na kataa mwili wangu kutumiwa na waganga wa kienyeji, na kataa mwili wangu kutumiwa na magonjwa, na kataa mwili wangu kutumiwa na uovu. Mwili wangu utabeba utakatifu, mwili wangu utabeba nuru ya Bwana, mwili wangu utabeba Yesu, utabeba Roho Mtakatifu, utabeba furaha ya Mungu, utabeba pendo la Mungu. Mwili wako ubebe pendo la Bwana.
Amen.
Haleluya. Mungu anataka atumie mwili wako ili kutembea kupitia mwili wako aondoe vizuizi. Anataka utumie mwili wako ufalme wake ubebe kupitia mwili wako, ili zile falme za giza zilizobebwa na miili ya giza zipinduliwe kupitia mwili wako. Hebu mpe Bwana mwili wako kuwa dhabihu, ndiyo ibada yenye maana. Mungu anasema kataa kutumiwa kinywa chako kwa uongo, kataa kutumia mikono yako kwa uovu, kataa miguu yako kukimbia mabaya, kataa tumbo lako kutumiwa kwa uovu. Mungu akupe nuru tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema navuka.
Navuka.
Sema navuka.
Navuka.
Siachi nyuma kitu.
Siachi nyuma Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mwambie mwenzako uko tayari?
Uko tayari kumnyang'anya shetani mwili wako
kumnyang'anya shetani mwili wako aliyeukamata, aliyeushikilia.
Aliyeushikilia.
Amen.
Amen.
Shetani akiushika mwili wako, anaushika, anauvalisha mavazi chakavu. Hebu sema mavazi chakavu.
Mavazi chakavu.
Sema amen.
Amen.
Mavazi nini?
Chakavu.
Chakavu. Unakuwa unatembea na mwaka uliochakaa. Unatembea na mwaka uliochakaa, mavazi yanabebesha roho chafu, unavalishwa vazi chakavu. Haya mavazi chakavu yanasababisha wewe uchakae mwaka wako mzima. Ndio maana Mungu anataka kwamba hayo mavazi chakavu leo yachomwe moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama umekuvisha vazi chakavu, mwaka wako uchakae, maisha yako yachakae, uchumi wako uchakae, ni wakati wa kumnyang'anya shetani mwili na kuvua mavazi yake chakavu na kumwambia navua mavazi yako chakavu, navaa mavazi mapya kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Isaya 59. Somea hapo Isaya 59. Isaya 59. Isaya 59. Hebu naomba saa kwa mwenye saa. Simu yako kama ina saa naomba uko sawa. Naomba saa hapo, niwe naangalia muda. Muda wako uko sawa sawa. Simu yako iko sawa, muda uko sawa. Leta. Isaya 59. Naomba tusomee hapo.
Tazama, Bwana Mungu atanisaidia.
Tazama Bwana Mungu atanisaidia.
Ni nani atakayenihukumu kuwa mkosa?
Ni nani atakayenihukumu kuwa mkosa?
Tazama, hao wote watachakaa
Tazama wote watachakaa kama vazi.
kama vazi.
Sema tazama hao wote watachakaa kama vazi.
Watachakaa
Unaona adui anaweza akachukua vazi la gizani akachakaza maisha yako yakachakaa. Bwana asifiwe sana. Akakuvisha vazi chakavu. Hivyo adui anakuchakaza wewe uchakae. Huyu mtu wa Bwana akaona adui anataka amchakaze, akasema nitamchakaza yeye kabla hajanichakaza. Nami natangaza 2023 waliokuchakaza tunaondoa uchakavu juu yako. Tunawachakaza wao kwa jina la Yesu. Tunawachakaza wao kwa jina la Yesu. Tunawachakaza wao kwa jina la Yesu. Kila aliyekuchakaza achakazwe kwa jina la Yesu. Kila aliyekukanyaga akanyagwe kwa jina la Yesu. Kila aliyekuponda 2022 wakati wa kupondwa yeye kwa jina la Yesu. Aliyekuponda 2022 ni wakati wa kupondwa yeye kwa jina la Yesu. Aliyekukalia 2022 mwambie sasa napokea nguvu za Bwana za kuvuka mwaka. Ni wakati wa kukukalia wewe, si kukaliwa mimi tena. Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema wachawi, hamtakula nyama yangu.
Wachawi, hamtakula nyama yangu.
Hamtakula nyama yangu kwa jina la Yesu.
Hamtakula nyama yangu. Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Adui anachakaza vazi, anachakaza vazi. Vazi lako lichakae, ukwame, usipige hatua. Sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu.
Nakataa hiyo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maisha yangu yaliyochakazwa leo navua vazi la kuchakaza, vazi chakavu nalichoma moto, vazi la mateso, vazi la laana nalivua kwenye mwili bandia, navua, naita mwili wangu original, ninautoa kwa Bwana kuwa dhabihu takatifu.
Maisha yaliyochakaa leo navua vazi la kuchakaza, vazi chakavu, nalichoma moto, vazi la mateso, vazi la nalivua kwenye mwili bandia, navua, naita mwili wangu nautoa kwa dhabihu takatifu.
Shetani anakuibia mwili original utumie giza, anakupa mwili bandia, alafu anauvalisha vazi chakavu, vazi la uharibifu, vazi la giza, vazi la laana. Unakuwa unatembea na vazi lile ili uharibikiwe, ili ukwame mwaka wako wote, ukwame, unakuwa umemilikiwa na shetani. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema kitabu kile cha Isaya, andika Isaya 51 mstari wa 8. Tusomee Isaya 51 mstari wa 8. Isaya 51 mstari ule wa 8. Somee hapo. Soma haraka haraka hapo.
Maana nondo itawala kama vazi,
Nondo itawala kama vazi,
na funza atawala kama sufu,
na funza tawala kama sufu.
Bali haki yangu itakuwa ya milele na wokovu wangu hata vizazi vyote.
Naagiza haki yako 2023 iwe ya milele kwa jina la Yesu. Kuna haki yako uliyoipoteza, kuna haki yako uliyoibiwa, kuna haki yako iliyokamatwa kupitia vazi lililoliwa, vazi lililoliwa na wadudu, lililoliwa na funza, vazi lililoliwa na wadudu.
Amen.
Na amuru haki yako ipatikane, haki yako ya uzima uipate milele kwa jina la Yesu.
Amen.
Haki yako ya utukufu uipate kwa jina la Yesu.
Amen.
Haki yako ya mema uipate kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Sema amen.
Amen.
Ili yatimie hayo, utoe mwili wako wa dhabihu kwa Bwana, dhabihu takatifu.
Muishie Bwana, ishi mapenzi, ishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Haleluya.
Amen.
Tenda mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yale matakatifu. Mapenzi ya Mungu anataka umwabudu katika roho na kweli. Pokea neema ya kumcha Bwana katika roho na kweli.
Amen.
Sema amen.
Amen.
2023 upokee mgeuko mpya kwa jina la Yesu. Upokee mgeuko mpya kwa jina la Yesu. Kama ulipewa mwili wa dhambi, mwili wa uovu, mwili wa kurudi nyuma, huo sio mwili wako. Kuna mwili ambao Mungu ametupa. Na mwili huu Mungu anasema itoweni dhabihu kwangu, kateni kutumwa na mili ya mapepo, mili ya mashetani, mili ya majini, mili ya mapepo, mili ya majoka. Ninaagiza huo mwili bandia, ninauvua na vazi lake chakavu kwa jina la Yesu.
Amen.
Vazi lilovalishwa vazi jekundu, vazi la kaniki, vazi la giza nene lililochakaa, leo ninaagiza liharibiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema nakataa mavazi mpauko.
Nakataa mavazi mpauko.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa shetani kuvalisha mavazi chakavu, anataka mwaka wako huo uwe ni mwaka wa uharibifu. Kila kitu chako kipauke, kila kitu chako kichakae, kila kitu chako kiwe feli, kiwe cha ovyo, kifeli. Hebu sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Sema nakataa hiyo roho.
Nakataa hiyo roho.
Kila kitu chako kifeli. Amen.
Amen.
Ukose nguo, ukose vitu vya thamani kwa sababu umevalishwa kitu chakavu, kitu ambacho kisichofaa, na kutangazia upokee mpenyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea nuru ya kuvuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona mtu anavalishwa vazi lakini limechakaa, anavalishwa vazi lakini limepauka, anavalishwa vazi lakini baya la uharibifu, unatembea nalo alafu na mwili sio wako, ni mwili bandia. Leo Mungu akupe mwili mpya kwa jina la Yesu. Isaya 52:1. Isaya 52:1.
Amka, amka, jivike nguo zako, e Sayuni. Jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu mji mtakatifu.
Yerusalemu, unaona, jivike, amka, amka. Alikuwa amevalishwa vazi la kulala, vazi la usingizi, vazi lisilofaa, vazi la uzito, atembee katika shida, katika usingizi totoro. Kumbe kavalishwa vazi la usingizi mbaya. Mungu anamwambia amka, amka, amka sasa. Anampazia sauti aamke, avae mavazi yaliyo mazuri, na kutangazia uamke leo kwa jina la Yesu. Uingie mwaka 2023 ukiwa mpya, uvalishwe mavazi yaliyo mazuri kwa jina la Yesu. Pokea mavazi ya kufanikiwa, pokea mavazi ya utukufu wa Mungu, pokea mavazi matakatifu, pokea mavazi ya baraka, pokea mavazi yaliyo bora kwa jina la Yesu, na kuvika vazi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako pokea vazi la thamani nyingi.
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 Amen.
Amen.
Kumbe adui apendi wewe upenye, hataki wewe ustawi. Anajua sasa huu mwaka 2022, nataka anapoingia mwaka 2023 aende na yale yale matatizo yake. Mwambie baki nayo huko huko kwa jina la Yesu.
Baki nayo huko huko kwa jina.
Sema amen.
Amen.
Kama mwaka unapoenda, unapoishirizia, unapopotea 2022, ndivyo shetani apotee na mabaya yake kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Apotee na tabu zake zote kwenye maisha yako.
Amen.
Apotee na mikosi yake yote kwa jina la Yesu. Namuona mtu akiinuka 2023.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwaka 2023 wewe utakayetoa mwili wako kuwa dhabihu kwa Bwana, Mungu atatangulia mbele yako na kukusawazisha.
Amina.
Isaya, tusome kitabu cha Isaya 42. Andika Isaya 45 na ule mstari wa 2 mpaka 3.